Wananchi wanatukubali huko mtaani, shughuli zinaendelea na wanaziona. Kwa hiyo nataka niwaambie tu haya machache na wenzangu hao wa Chadema waweze kujua kwamba ni kazi zinaendelea na tutaendelea kuzifanya. Sasa kwa kujitia upofu, nataka niwaambie kazi hizi zote zinatokana na serikali ya CCM. Kwa hiyo na mimi niwaombe, acheni kuhangaika wakati mnajua kitu hakiwezekani. Ukiwa unahangaika ukijua haiwezekani, ile ni dhambi tu vile vile, unapoteza muda mwingi. Tumejipanga vizuri na wana CCM, endeleeni kujiamini. Tunayo serikali inaendelea kuwa pamoja na CCM, na serikali ndio CCM. Serikali ni mtoto wa CCM. Yale niliyoahidi kuyafanya Mpemba, kwa mimi 99% nimekwisha kutekeleza na yanaonekana kwa macho. Yale ambayo yanaendelea kutusibu sikuyaahidi, tuendelee kukumbushana, tutaendelea kuyatekeleza. Haijawahi kutokea kama sio serikali ya CCM huko, haijawahi kutokea kiongozi ametekeleza kwa 99% kabla ya muda wake kuisha. Mimi imewezekana ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kama utanipinga, utanipinga na mambo yako, utanipinga kwa sababu ya chama chako, utanipinga kwa sababu ya ulivyo, kwa sababu sio rahisi na sio lazima wote mkamuunga kiongozi mkono. Lazima wawepo wa kukosoa, hata kama utafanya namna gani. Na ndiyo maana duniani wachawi wapo. Huwezi ukamlazimisha mchawi akubali ambapo hapawezekani, hawezi kukubali. Kwa hiyo mchawi tutamwacha endelee kuwa mchawi, lakini sisi tulio safi tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kutekeleza na taona aibu. Kwa hiyo nilitaka niwaambie, itafika wakati na mwisho wa hawa wote wapinzani ni serikali za mtaa. Tutakapowapiga huko, utawaona wamevaa pundamilia mtaani, utawaona wameenda kulala majumbani mwao. Nchi hii kuchukua sio rahisi kama wanavyofikiri. Niwaeleze kitu kimoja. Mwanza hawana mbunge hata mmoja, mkoa mzima mkubwa wa Mwanza. Tabora hawana mbunge hata mmoja, Sumbawanga hata mmoja. Nani hapa ukienda nchi za Zanzibari hawana mbunge hata diwani hata mwenyekiti. Ukija Iringa ni mbunge mmoja, Mbeya mmoja na ukubwa ule, alafu nchi unachukulia wapi? Yaani ujitosheleze wabunge mote humu chukue na nchi. Tunduma mmeshaipoteza, Tunduma ishapotea. Na msifikirie wana Mpemba kwamba siasa walizokuwa wanafanya za vurugu Tunduma, nchi yote iko hivyo. Ni hamna kitu cha namna hiyo. Nchi yetu ni salama na hakuna vurugu itakayotokea kuanzia sasa na mpaka uchaguzi. Mtaendelea kuona hali inaendelea ni ya hivi hivi. Endeleeni kunipa ushirikiano, tuendelee kushirikiana kutekeleza shughuli za maendeleo za kila siku. Lakini niendelee kuwaomba wananchi wote wenye nafasi na wenye uwezo wa kunishauri wote niwakaribishe kunishauri, lakini kuangalia huko mtaani tunakoishi kuna watu wana matatizo ambao mimi kama diwani nawezekana nisiwajue kwa sababu niko mimi diwani. Lakini ukijua kuna mtu ana matatizo hana msaada na hana mtu wa kumsaidia, hebu nipeni taarifa kama diwani na mimi nichukue hatua. Wako watu wa kuambia matatizo yapo ya haraka, yapo ya muda mrefu, liko tatizo la kusaidia la haraka, lipo la muda mrefu. Yuko mkurugenzi, iko halmashauri, zipo serikali. Kwa niwaombe sana, niwaombe sana wananchi mnisaidie hivyo, tuwasaidie watu wenye matatizo. Nilipopewa taarifa za watoto wengine hawajaenda shule kwa sababu hawana wazazi, nilichukua hatua haraka. Wengine niliwasaidia kwa kuwanunulia nguo, wengine kuna mahala tuliwapeleka wakapata mavazi. Sasa watoto wale wanasoma. Sasa mnataka diwani wa namna gani? Anayefika kwenye jukwaa kama Mwakajoka ni kutoa macho tu, ni kutukana tu, ni maneno tu, alafu anaondoka. Nyinyi mnafahamu akija hapa Mwakajoka hata mtendaji wa mtaa hayupo, mtendaji wa kata hayupo. Sasa naye ratibu shughuli zako ni nani?
Unaziwasilishaje serikalini? Kazi yako ni matusi tu. Tutapambana, tutapambana, tutashinda. Una mapepo. Unapambana na nani? Tayari wewe ni mbunge, unapambana na nani? Kwa hiyo ni waombe diwani, kiongozi ni yule anayesikiliza wananchi, ana uwezo wa kujibu maswali yao, kutatua na kutatua shughuli zao na kuzipeleka mahali panapotakiwa ziende. Na uongozi ndivyo ulivyo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.